Maliki yaumiddin, Allah ndiye mmiliki. Maliki, ukiisoma mimu kwa alifu inakuja kwenye possessive case kwa wasemaji wa Kiingereza, yani mwenye kumiliki. Hiyo mimu ukiiondolea alifu, ukiisoma Maliki yaumiddin inakuwa ni jina, the name, anakuwa ni mfalme wa siku ya malipo. Ukisema maliki maana yake ni mfalme, maliki maana yake ni mwenye kumiliki au mmiliki. Kuna siku moja ngumu, viumbe wote tutahudhurishwa mbele ya Allah. Malaika watapangwa kwa safu safu, majini na binadamu ndo washtakiwa wa siku hiyo, siku ya Kiyama. Mambo yataenda kama anavyotaka mmiliki wa hiyo siku, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ye mwenyewe siku hiyo ndo jaji, ye mwenyewe ndo shahidi, ye mwenyewe ndo wakili, yani kila kitu huko upelelezi ukenda umekamilika. Hapa unaweza ukakaa mahabusu miaka 10, 15, hata ukaenda mahakamani ambia upelelezi mheshimiwa haujakamilika, haujakamilika. Sasa kwa nini mmemshikilia huyu mtu na upelelezi haujakamilika? Tumo mbioni kwa sababu upelelezi mwingine unahitaji ushirikiano wa kimataifa huko nje ya nchi. Basi unaenda mahakamani unarudi. Lakini kwa Allah ukenda kila kitu kimekamilika. Siku hiyo ameimiliki mwenyewe, hahitaji mawakili, hahitaji kudanganywa na mashahidi wa kupanga. Ushahidi uko tena uliokuwa ushahidi fact, ushahidi halisi umeshaandaliwa. Kila mwenye lake atakuta ushahidi wake, kesi zitaenda kwa uadilifu, hadhulumiwi mtu siku hiyo. Allah anasema la dhulma al-yawm, hapa leo hadhulumiwi mtu. Mambo yako yote yapo kwa maandishi, na kila ulichofanya hata kama ulikisahau utakumbuka tu. Utakumbuka tu mazingira, wakati na siku ambacho hicho kitu ulikifanya. Kuna siku inaitwa hivyo yaumuddin, siku ya malipo. Leo ni mahala pa kufanya, mnafanya mambo mbalimbali na mnajiona wajanja kwamba mengine sijaonekana, sijulikani. Ma kuna watu wasiojulikana hapa, lakini wakienda huko wanajulikana bwana, na ushahidi upo. Kesi zao zitaenda kwa wepesi tu. Aliyeimiliki hiyo siku ni huyu Allah subhanahu wa ta'ala, Maliki yaumiddin, mwenye kuimiliki siku ya malipo. Yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, hiyo ni siku ambayo hakuna mtu atakuwa na mamlaka ya kumsaidia mtu mwingine. Wal amru yaumaidhin lillah, jambo la siku hiyo liko chini ya tasarruf ya Allah. Maliki yaumiddin.